Bwana, kama wewe ni mpenzi kabisa wa story ambazo zinaendelea Tanzania na pia kwa mastaa wetu, afuja subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Trend, basi utakuwa nafsi yako unainyima bwana burudani. Umeona eh? Nafsi yako itakuwa kwamba unaikataza kabisa isipate burudani ndani ya Tanzania. Wewe shtua mshikaji, shtua familia, shtua baba, shtua dada, kila mmoja apate kile kinachostahili katika upande wa burudani ili aenjoy na Bongo Trend. Ngoja nikuchane kitu kimoja bwana, kama unakumbuka chanzo cha ugomvi wa Kajala na Harmonize kuachana kwao ilikuwa ni video bwana za uchafu ambazo Harmonize aliamua kumtumia mtoto wa Kajala, yani hapa namzungumzia Paula. Umeona Paula alivyozipost bwana, mambo yakawa magumu kabisa. Harmonize akaamua kuwashtaki na kuwapeleka polisi, mambo yakawa mazito. Umeona Harmonize kuja kujirudi bwana, akapost bango barabarani kwamba msamaha, akaja kanunua cheni za dhahabu, akaja kanunua Range Rover Q ambayo ni ya 2022, milioni 250. Mpunga bwana jamaa alimwaga kabisa kwenye kuomba msamaha. Na inavyosemekana bwana, right now watu wawili hawa wamesharudiana, lakini kikubwa na cha kuastajabisha ni kwamba wala kuna video ambazo inavyosemekana, kuna video zipo kati ya watu hawa wawili, yani Harmonize na Kajala, ambazo sio nzuri. Umeona hivi karibuni kuna mtu mmoja karibu wa Harmonize aliziposti, baadaye akaja akazifuta kwenye mtandao wa kijamii, lakini kwamba kwa kawaida ambayo haturuhusiwi kuziposti video hizi kwenye mitandao kama hii, lakini kwamba bwana mizigo ni mizito. Umeona, mizigo ni mizito, yani kwamba heavyweight. Na kama unataka kupata burudani kama hizi, uendelea kusubscribe to channel yetu, usiache kutulike katika social media zetu kama Instagram, pale tunaenda kwa jina la bongo_trend_media ili upate kuenjoy. Wanaambia miji mzito bwana, watu kwa video zimevuja, watu hawawezi kuelewa nini kinachoendelea, lakini kwamba mimi nakwambia kwamba video hizo zipo bwana. Kuna ambao wataziposti na ukizipata utaamini kama Bongo Trend tunakupa kile kinachostahili hapa ndani ya Tanzania. Oya, we baki na sisi tu.